Mheshimiwa, tafadhali.
Iko hapa. Wananchi wa Kibera mpo? Wananchi wa Kibera mpo? Asanteni sana, asanteni sana, manake nimewaona na hata roho ikarudi. Nilikuwa na wasiwasi ya kwamba hii uwanja ingejazwa tu kama mzee Mheshimiwa Raila ako, lakini imeonyesha mapenzi ya kwamba hata kwa Junior, hata kwa Chogo bado mapenzi ni ile ile. Sawa sawa. Sawa sawa. Na la pili, imeelekea miezi karibu 3 tangu mzee aage dunia. Tangu mzee aage dunia tumekuwa na wasiwasi sana. Na ile mambo ambayo ningependa niseme siku ya leo, mnipatie masikio. Hii chama chetu cha ODM ni chama ambayo tulianza mwaka wa 2005. Kabla ya hiyo 2005 tulikuwa na chama inaitwa NDP na baadaye tulikuwa na chama inaitwa LDP. Tukiungana na Mheshimiwa Moi, chama cha NDP ilijulikana kama chama cha Wajaluo, na mzee Raila Odinga alifanya juu chini, akaunganisha wananchi wote, na chama cha ODM ikakuwa ni chama cha makabila yote yenye sura ya Kenya. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Leo nafedheheshwa sana nikisikia viongozi wakubwa ambao wameserve chama hata for 2 terms, 3 terms, wanasema nani akwende, nani akwende, nani akwende. Hii chama inaitwa Orange Democratic Movement. Inaitwa nini? Na iko na neno hapo inaitwa D. Hiyo D inamaanisha demokrasia. Demokrasia inamaanisha ya kwamba hata kama sitakubaliana na mambo yako, lakini nipewe haki ya kusema yangu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Siku ya leo hapa Kamkunji tunasema ya kwamba we are declaring this way that nobody, even the party leader himself Oburu Odinga, nobody, nataka mrudie baada yangu, nobody, nobody has the sole right to expel, suspend, or fire anyone without the due process. Sasa tunasema hivi, awe Sifuna ako ndani ya cha, Sifuna akuwe ndani ya cha, Orengo akuwe ndani ya cha, Orengo akuwe ndani ya cha, Babu akuwe ndani ya cha, Babu akuwe ndani ya cha. ODM! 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 Nikisema ODM unasema Ongeringo. ODM! ODM! Wanasema hivi, namalizia.
Tika tika.
Kama Raila Amolo angekuwa hapa siku ya leo, angesema ya kwamba siasa ya Kenya imekuwa ni siasa za mseto. Ni zile siasa ambazo zinakuwa guided by coalition. In as much as they are being guided by coalition, kuna mambo mawili ambayo Raila alisema. One is full implementation of the 10-point agenda. Sasa hivi wakina Junet wanakimbia kila pahali kwa mainterview, wanasahau ya kwamba iko 10-point agenda haijafanyika. Iko vijana ambayo waliuawa na hawajalipwa. When are they going to be paid? ODM! ODM! Asante sana Junior, thank you for coming and gracing this occasion. I pray that God bless you, God bless your family, give you strength and energy.